Mwenyeji wetu mzee wangu Muslim Banji, mkurugenzi wa Darul Muslimin, na mimi nakushukuru sana. Vijana wangu wote watatu wamesoma katika skuli yako, wamefaulu vizuri, wanaendelea na elimu zao za juu. Mwenyezi Mungu akujalie na akuzidishie. Ninaendelea kutoa rai tu, we need A level school here. Hatuna shule ya A level, watoto wetu wanasumbuka kwenda kwenye mashule ya A level ya Kinasara. Hivyo endelee kufishia hili, narejea tena. Mwenyezi Mungu akuafikishe siku moja tuone A level pia imeanza hapa Darul Muslimin. Sheikh Salim, kadhi wa wilaya, ndugu yangu, saiba wangu Alhaji Abdallah, sheikh wa wilaya, kaimu sheikh wa wilaya, lakini sheikh wa msikiti wa Majengo, Sheikh Mustafa, huyu bwana nilikuwa naye hija, nilikutana kule. Mwenyezi Mungu atuafikishe pia tukutane katika pahala sahihi baada ya hukumu inshallah. Mabwana viongozi wako wengi hapa, naitambua itifaki yote, lakini nitambue uwepo wa Amir wa maimamu Tanzania, shehe wetu Dr. Pazi, ndugu zangu JUAKITA, lakini pia Juvikiba, DMC, Tamsia na wengine wote, viongozi wetu wa TAMPRO Taifa, lakini kipekee TAMPRO mkoa wa Dodoma, viongozi wetu wa TAMPRO SACCOS, wengine walikuwa hawapo, lakini namtambua ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Shomari Mangando ambaye ni katibu wa TAMPRO SACCOS, ndugu zangu wanahabari, waumini wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nisamehe tu nikichanganya huku na huku. Ndugu zangu, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na baada ya kumshukuru yeye kumtakia ziada ya rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kujalia hivi leo tumekutana katika tukio adhimu, tukio ambalo waliosema kabla yangu, lakini pia watoa mada wamelisema katika umahiri wa hali ya juu sana. Kwa hivyo mimi nisijitie ufundi wa kulizungumza hilo, hali ya kuwa kiongozi wangu hapa amelizungumza kwa uzuri na imani yangu tumelifahamu kwa uhakika. Pengine la ujumla tu kuhusu swala zima hizi la Islamic banking na masuala ya riba, nadhani tunahitaji kuendelea kupeana elimu. Nadhani la kuondoka nalo la kwanza kabisa, mkutano huu wa leo peke yake hautoshi. Tulifika hapa tukashauriana na Alhaji Dr. Mustafa Rajab, maswali mawili yale sijui, hebu tujifunze na sisi kwa kuwasikiliza wanaouliza maswali. Kwa hivyo ni dhahir palionyesha kiu kubwa ya watu kujifunza na kufahamu mambo haya katika undani wake na katika usahihi wake. Kwa hivyo nitoe rai hapa mwanzo kabisa ya kwamba tuone namna ya kuweka uendelevu wa kupeana maarifa kuhusu masuala haya ya Islamic banking na riba katika ujumla wake. Ninafahamu sisi ni Tanzania Association of Muslim Professionals. Katika dunia ya leo yenye teknolojia nyingi za kuwasiliana na kupeana elimu, tunaweza kuendelea kupeana elimu hizi na maarifa haya na presentation kama hizi kwa teknolojia, watu wakapata uelewa wa kutosha zaidi ya kufanya mikutano na makongamano kama haya. Baada ya rai hiyo na utangulizi huo, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunipa heshima nije kushiriki katika jambo hili. Kwangu ni zaidi ya ugeni rasmi, kwangu pia nilikuwa darasani kujifunza. Na Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, bali li insana ala nafsihi basira. Hapa wote tunafahamiana hapo, kila mmoja anafahamu uzuri nafsi yake ikoje katika masuala ya riba.
Yaani nani hajawahi kuguswa na swala la riba? Nani alifanya kwa kutokujua? Nani alishiriki katika riba kwa kujua kabisa kwamba hii riba lakini nafanya, labda kwa sababu ya dharura ambayo shehe umeisema vizuri hapa na kadhalika. Kila mmoja anafahamu namna ambavyo masuala ya riba amemgusa katika namna moja ama nyingine. Kwa hivyo mimi pia nilikuwa niko darasani na ninashukuru sana kupata mwaliko huo wa kuja kushiriki na professionals na Waislamu wenzangu katika jambo hili. Na bwana, hatuna haja ya kujificha. Tuongee hadharani katika kumshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo ametoa fursa kwa watu kuwa huru kushiriki masuala ya kiimani zao, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, asiwe na dini, kila mtu kaachiwa uhuru wa kufanya mambo yake, alimradi tu havunji sheria za nchi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mtafahamu, ametoa wigo mpana sana wa mashirikiano na viongozi wa dini za kuleta umoja, mshikamano, maridhiano, masikilizano na Watanzania waishi kama jamii moja. Ameasisi falsafa ya 4R na mnaona sasa anasifika ndani na nje ya nchi. Na miongoni mwake katika maridhiano ni haya ambayo alikuwa akiyasema hapa Sheikh Mustafa Rajab, akiakisi sauti ya Sheikh Mkuu wa Tanzania Sabah Sheikh Abubakar bin Al bin Zubair Bwana, akisema tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Kwa hivyo sitaki kurejea aliyoyasema, lakini kwa sehemu na hususani kwa professionals waliosoma soma, nimetumia muda mwingi sana kwenye kulumbana BAKWATA, Muislamu wa BAKWATA, Muislamu wa nini. Lakini Sheikh Mustafa, mimi ukiniuliza nitakwambia watu walikuwa hawaichukii BAKWATA kama taasisi. Watu walikuwa wakichukia matendo yanayofanywa na baadhi ya viongozi ndani ya BAKWATA. Kwa hivyo kwa kuwa BAKWATA yenyewe imebadilika, imejitambua, mambo yake inayafanya katika weledi. Sasa hivi ukienda BAKWATA makao makuu pale unakutana na kurugenzi kadhaa wanafanya kazi zao, watu ambao ni wasomi wa dini, lakini pia wasomi wa elimu dunia. Kwa hivyo mambo mengi yanafanyika kwa weledi, na kwa hiyo watu wengi sasa wameanza kuielewa, na sisi wengine tumeielewa zaidi na tunaitegemea sana. Na kwa hiyo tuwatie nguvu ya kwamba kazi mnayoifanya ya kuelimisha umma, kuwataka sasa warudi kutoka katika uongozi mmoja wa Sheikh Mkuu na mufti wetu ni jambo ambalo linaleta tija, na Mwenyezi Mungu awafikishe tubaki kuwa wamoja. Baada ya kuyasema hayo na baada ya hotuba kubwa ambayo imesemwa pia na mgeni wetu makhsusi, mimi nitoe rai chache tu kwa wenzetu wa TAMPRO, lakini na kwa waumini, na baada ya hapo tuendelee na ratiba nyingine. Masuala ya riba Sheikh Mustafa kayazungumza vizuri, amerejea Suratu Al-Baqara, Suratu An-Nisa, Suratu Al-Imran, sura nyingi zimezungumza masuala ya riba, sio ni yangu yarejea. Kwa hivyo tukayazingatie ambayo ameyasema, na sisi ambao tunaongoza taasisi hii tukayazingatie zaidi. Lakini niwaombe viongozi wa TAMPRO, hali ya kuwa ninawapongeza sana kwa kutumia fursa ya uhuru wa taasisi mbalimbali za kidini kufanya shughuli zake, nyie mkaunga mkono sera, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo pia imetajwa hapa na sheria yako masuala ya financial inclusion, uchumi jumuishi, lakini iko sheria ya huduma ndogo za fedha iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania, pamoja na mambo mengi inakwenda kusaidia kuweka takhfifu kwa watu wenye uhitaji wa mitaji, uhitaji wa mikopo, lakini wanaumizwa na mikopo umiza ya mtaani. Nimewahi kumsaidia mtu, sitaki kumsema na siseme kwa kujisifu, lakini mtu kakopa mkopo milioni 4, amerejesha zaidi ya milioni 10, na fedha alizokopea ilikuwa anunue gari, hali ya kuwa imebaki siku 300,000 kumaliza ule mkopo. Hiyo gari pia akapokwa, na aliyempoka ni miongoni mwa maafisa hivi katika majeshi yetu mstaafu. Kwa hivyo jambo hili si jambo dogo. Wametajwa hapa walimu, kweli kabisa ni kawaida kabisa kadi zao za ATM kuwa zimeshikiliwa na wakopeshaji huko mtaani. Kwa hivyo jambo ambalo mmelivalia njuga na kulifanya, na afikiana kabisa na Sheikh Mustafa Rajab Doktor hapa, mmelifanya kwa niaba ya Waislamu, mmelifanya kwa niaba ya BAKWATA. Wallahi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awafinyeni wepesi katika jambo hili, Waislamu wawaelewe walio wanachama wa TAMPRO na wasio wanachama, naone sasa wana fursa ya kuepuka maumivu hayo wanayopata huko katika mikopo ya mtaani. Jambo la pili, nitoe rai pia kwa umma wa Waislamu nchini, hususan kwenye makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Ndugu zangu, ni kweli fursa za kukopa zipo nyingi katika mabenki, wana windows hizo za Islamic, PBZ, CRB, NMB, lakini NBC, Amana umeanza siku nyingi jambo hili. Lakini ukifuata takwimu za Benki ya Tanzania, miongoni mwa wanaofikia fursa hizo si wengi walio Waislamu, kwa sababu kwa hakika zingine hata ukisikiliza wanakwambia, nisiseme sasa jina la benki, sivyo? Lakini wanasema hii benki bwana haina riba. Lakini ukisikiliza kwa sikio la tatu hivi katika ufafanuzi, sijui makato, sijui vitu gani vitu gani, unaiona kwa mbali bado ipo riba, kwa mbali unaona bado ipo riba. Kwa hivyo ni rai yangu ya kwamba tupate nafasi ya kujifunza ili tuelewe kwa undani mambo haya, lakini fursa hii sasa ya TAMPRO SACCOS tuweze kuitumia uzuri katika success equation, katika formula ya mafanikio ya wanadamu. Lazima swala la kutunza akiba na kukopa lichukue nafasi. Lakini akiba unaitunza wapi na mkopo unachukua wapi, unapeleka wapi usalama na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio swali ambalo tunajiuliza. Na sisi rai yangu tupate kujifunza na kufuatilia mambo haya. Ninasema haya kwa sababu mbili kubwa. Ya kwanza, serikali imehamia Dodoma, na Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kupokea nchi kutoka kwa mtangulizi wake, tena katika mazingira tete, na Mwenyezi Mungu akamwafikisha akatuvusha tukiwa salama, ameendeleza kasi ya kujenga makao makuu ya nchi. Mnaona ujenzi wa mji wa serikali, zaidi ya bilioni 700 zimejenga pale magorofa karibu 27 wakati wa mwisho kabisa kamilisha. Mnaona ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato, mwezi wa 4 mwakani ndege zinaanza kutua na kuondoka Dodoma kwenda destination yoyote ya dunia pasi na kuwa na connection. Yaani Sheikh Abdallah, tukiafikishwa tena kwenda hija, tunaondokea Dodoma moja kwa moja Saudia kwa ajili ya hija. Kwa hivyo miradi mingi inaendelea, reli ya mwendo kasi imeona imeanza kufanya kazi na kadhalika na kadhalika. Mambo haya yamezalisha fursa kubwa hapa kwenye makao makuu ya nchi. Ndugu zangu, tukitegemea mishahara kwa walioajiriwa, professionals mlioajiriwa, mkitegemea mshahara, sheria ya dunia hakuna tajiri ametajirika kwa mshahara. Haipo. Ni kujikimu tu na pengine kusomesha watoto na hivi na vile. Kwa hivyo ili uendelee, muhimu sana kufanya akiba na kukopa. Na watia shime, tutumie fursa hii uzuri ili kusudi tunufaike na manufaa ya kiuchumi ya ujio wa makao makuu hapa Dodoma. Lakini la pili, mimi ni rai yangu kwenu na kwa wengine ambao watafuatilia maudhui haya kwa njia mbalimbali. Samahani, lakini ukifanya tafakari kupitia BAKWATA na taasisi zingine zinazopeleka mahujaji Maka, Watanzania tunapewa sloti ya nafasi nyingi sana, lakini wallahi wanaokwenda ni wachache kweli kweli, na wengi katika ambao hawaendi hija, hali ya kuwa ni nguzo muhimu kabisa ya Uislamu, wanazungumzia mushkil wa kipato kinachowafanya waende hija. Wanahisi kuna haramu za hapa na pale, na pengine riba hii iko hapa na pale.
Riba na haramu haifai katika maisha ya kawaida, hata kulisha tu wageni chakula chenye haramu na riba na nini haifai. Lakini bado watu hawaendi hija kwa visingizio hivyo. Lakini mataifa mengine Senegal, Ivory Coast na kadhalika, unakuta watu wengi na vijana wengi wanakwenda kufanya hija. Kwa hivyo wakati nafanya interactions mbalimbali kule, nilichukua hamu ya kusema na mimi nitoe mchango wa ushauri namna gani watu wafikie nafasi ya kushiriki nguzo hiyo muhimu ya Uislamu. Naiona Tampro SACCOS kama miongoni mwa fursa za kusaidia watu wengi waweze kufanya hija. Na kwa namna gani? Mosi, kuweka akiba. Ukiangalia taasisi zinazopeleka mahujaji Maka, wakiwemo BAKWATA wenyewe, utaona kwa mwaka au kwa msimu ni kiasi gani bajeti yake, aghalabu dola 5,000 mpaka dola 7,000 kutegemea taasisi na taasisi. Kwa hivyo unaweza ukaweka lengo leo la kwamba nataka mwaka 2028 ni Mwenyezi Mungu anijalie niende hija. Ukaanza kuweka akiba yako kidogo kidogo sasa hizi kupitia nini? Tampro SACCOS. Na Mwenyezi Mungu ukishaweka nia hivyo, inshallah atakuafikisha nia yako itimie. Innamal amal binniyat. Kwa hiyo ukishaweka nia hiyo, imani yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu atakuafikisha, kibubu hicho kitajaa, utakuwa na fedha isiyokuwa na mushkil, na inshallah utafanya ibada hiyo muhimu ambayo tunalazimisha Waislamu wenye uwezo kuifanya, na kwa namna hiyo tutaweka pia mazingira wezeshi kwa wengine kuweza kuifanya. Njia ya kwanza ni hiyo ya kuweka akiba. Lakini njia ya pili, Sheikh Salim wakati anafundisha hapa alisema pia mnaweza mkatenga asilimia fulani kwa ajili ya madhumuni mbalimbali, gharama za uendeshaji, mishahara ya wahudumu na kadhalika na kadhalika. Mimi ningetamani pia ndani yake, ndani ya Tampro SACCOS, pengine siku moja tujaliwe mfuko ukiwa umetunatuna hivi, basi uanzishwe mfuko foundation ya kusupport mashehe wetu wa kata, mashehe wetu wa wilaya wanaojitoa kuwafundisha watoto wetu, mashehe wetu maustadhi wa madrasa, wale ambao wanafanya vizuri kabisa. Na kwa hili hapa Sheikh Mustafa anaweza akatuongoza na viongozi wa BAKWATA, katibu wangu Sheikh Msuri yupo, kutambua mwanzo ni wewe radhi, wanaweza wakatuongoza wakatengeneza vigezo tu vya kuwashindanisha mashehe hao, kwamba pengine akiwa na watoto kadhaa wanafikia viwango fulani na vile, basi hao wataingia katika mfuko huo wakfu wa Tampro SACCOS, watapata usaidizi wakatimize hiyo nguzo. Tukiulizana hapa mashehe wangapi wa kata, mashehe wa wilaya wamekwenda hija, wallahi ni mtihani. Kwa hivyo kama professionals, mimi ni ushauri wangu tuone haya mawili tukiyafanyia kazi. Lakini niwapongeze sana jinsi ambavyo mmejitoa mkalianzisha hili, na mimi na imani litaenda litafanikiwa sana. Mimi kama DC wa Dodoma tumeshirikiana sana, hususan professionals wa afya. Au karibu mwaka wa tatu mtawalia hivi tumekuwa tukishirikiana nao sana. Wanakuja wanafanya kinachoitwa outreach program za afya. Naona katibu yuko hapa anakiri. Mara ya mwisho tulikuwa wote Mpunguzi nafikiri. Tumehudumia watu zaidi ya 1,500 wa magonjwa mbalimbali, na wengine hawakujua kama wana sukari, wana pressure, tukaweza kuwabaini pale. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana, na ilianza pia kwa ugumu, haikuwa nyepesi, lakini leo ni jambo ambalo linafanyika sasa na wadau wengi na wadhamini wengi. Na mimi hata hili pia litapata wadau wengi wa kutuunga mkono. Na ni rai yangu pia wale ambao wana uwezo tuwafate, tuwape pia wafanye donations katika Tampro SACCOS. Kwa hivyo baada ya kuyasema hayo mengi, mimi niwaombe mambo mawili ya kuhitimisha. Niongea hapa Sheikh wa Mkoa Alhaji Dr. Mustafa Rajab. Kwanza kwa uongozi, mshikamano. Mshikamano. Mabwana viongozi, mkianza kuparaganyika, sisi wengine hatutawaelewa. Walioingia katika SACCOS wataingia uzito, kuendelea kutoa michango na kadhalika, lakini kupata wanachama wapya pia itakuwa ngumu. Hivyo shikamaneni, onesheni maridhiano, masikizano miongoni mwenu, muwe kiigizo chema cha sisi tunaowafuata, ili iwe peke yake kwa sababu ya kutushawishi.
Lakini la pili, uwazi katika uongozi na katika matumizi ya fedha na taarifa za michango. Wagogo wanasema information is power. Watu hawana taarifa fedha zao ziko wapi, zinafanya nini na kadhalika, wanaanza kujenga hisia. Tunaona ghafla Sheikh Shomari Mngando hapa amejaliwa kanunua Range ya mwaka 2022 ya milioni 300. Lakini mkutano mkuu wa Tampro SACCOS haujafanyika kwa miaka miwili. Dhana inaingia hapo ya kwamba bwana ni michango yetu ile, bwana kanunua gari. Najua Shomari hawezi kufanya hivyo, imetania tu. Sivyo? Kwa hivyo uwazi katika masuala ya uongozi, kufuatia katiba yetu, kama ni tarehe za mikutano ifanyike, taarifa za miaka kwa mkutano mkuu na mikutano ya kawaida zitolewe, kama kuna uwekezaji unaofanyika tupate ridhaa za wanachama, lakini miradi tukiendelea pia tuweze kupeana taarifa na tuweze kuenda kwa pamoja. Kwa la kwanza la pili ni hayo ya mshikamano, lakini pia uwazi katika uongozi. Lakini jambo la tatu ni uadilifu sasa katika ujumla wake, uadilifu. Matumizi mabaya ya ofisi. Fulani akiomba mkopo kutokana na amana aliyoweka, siku mbili kapewa. Mwingine miezi mitatu anakwenda anarejea, fomu imeikosea, hichi kimefanyika hivi, hichi kimefanyika hivi, alimradi tu mtu anazungushwa. Haya tukiyaepuka, Mwenyezi Mungu atatufikisha tuweze kutia imani na SACCOS ikawa kubwa kabisa. Imeanza hapa mjini, siku moja tusikie mwaliko wa Kondoa, mwaliko wa Chemba na wilaya zingine, kwamba watu pia wanatokezea huko kwa ajili ya kutaka hizo fursa. Lakini jambo lingine nihamasishe urahisi wa kupata hiyo mikopo. Najua kuna kujaza fomu yako, masharti tumeyaona hapa ya kiingilio na michango ya kila mwezi na angalau hisa hizo za 500,000, lakini kuna kujaza fomu. Sasa rai yangu hapa, kama inawezekana, fomu iwe ni hatua ya pili kwa wenye uzito wa kutumia platform za teknolojia za leo. Watu kujaza kwenye mtandao tu, anajaza, ameaccess, kitu kimekamilika, basi jambo limekamilika. Tupunguze huo urasimu ambao mara zingine ndani yake unaweza ukapelekea masuala ya rushwa. Rushwa, shehe, kesho nitakuwa na uzito, siwezi kufika ofisini. Gari bwana, mafuta yamepungua kidogo. Kwa hivyo anatangaza shilingi 20,000, 30,000 kwa afisa ili kesho aje ofisini akuhudumie. Tunaanza kuhalifu jambo lenyewe. Kwa hivyo mimi nitoe rai, tukiweza tuweke namna rahisi ya watu kukopa kwa kutumia platform za kimtandao. Kama ni portal inatengenezwa, kama ni online system kwa ajili ya watu kukopa na kadhalika. Tunaweza tukaanza kwa fomu hizo, lakini baadaye tuweke malengo ya kwenda katika mifumo hiyo ya kisasa ya teknolojia. Na hili nisisitize, sisi ni Tanzania Association of Muslim Professionals. Kwa hivyo ndani yetu wako pia professionals wa TEHAMA, wa Information Communication Technology, wapo miongoni mwetu. Kwa hivyo kama ndio wakfu uliokuwa unatufundisha shehe hapa, iwe ndio mchango wao basi katika TAMPRO kwamba wameweka wakfu kwa kutengeneza mfumo, imekuwa rahisi, imekuwa rafiki kwa watu ku apply na kupata mikopo. Kwa hivyo nadhani ikifanyika haya tutakwenda uzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuafikisha, jambo hili litakuwa kubwa, tutawafikia umma mkubwa zaidi. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya nihitimishe kwa kuhamasisha professionals na non-professional Muslims, wataalamu na wasiokuwa wataalamu, mradi ni Waislamu ambao wanatusikiliza, tujitokeze kwa wingi kuchangamkia nafasi hii na kujiunga kwenye TAMPRO SACCOS. Lakini kipekee niombe viongozi wetu wa BAKWATA kupitia network yenu, na network kubwa sana Sheikh Mustafa, na network kwenye ngazi ya mkoa, wilaya, kata na kwenye vitongoji huko, na mtandao wa mawasiliano, waumini wajulishwe kwamba kuna fursa hii. Mimbari zinazokuja za Aljumua na mikusanyiko mingine, miongoni basi mwa salamu zetu na kuwakumbusha watu iwe ni kwamba mabwana, tuko nyuma kwenye kukopa tukiogopa riba, lakini hapa kuna Tampro SACCOS ambayo Waislamu mna nafasi ya kukopa pasina kuwa na hofu ya nini? Ya riba. Mimi naamini tukitumia mtandao mkubwa wa BAKWATA na tukaishi rai ya shehe wetu Dr. Mustafa Rajab ya kwamba tunaweza kuwa na tofauti za kimadhehebu na mitazamo na kadhalika, lakini katika hili tusimame kama kitu kimoja kwa manufaa ya umma katika makao makuu ya nchi. Kwa hivyo tukayazingatie hayo na tukiweza kuwafikishia waumini wetu, lakini pia tukiweza kuwa na mifano michache ya watu waliofanikiwa kutokana na SACCOS kama hii. Nimesema kuna SACCOS kama hii Dar es Salaam na SACCOS kama hii Mwanza, kama nimesikia uzuri. Utapazi, mimi ningeshauri katika mikutano kama hii mara zingine mngewaalika wale ambao wamekopa katika mfumo huu na wamekuwa vipi katika biashara zao, sivyo? Yaani ule ushuhuda unapeleka meseji kubwa sana kuliko hata hotuba hii ya mgeni rasmi. Kwa hivyo katika hadhara zingine mimi niwahamasishe mualike mabwana hao waje watusaidie tuweze kuwafikia umma katika upana wake na tuweze pia kunufaika sisi na familia zetu. Tupo katika siku 16 za kupinga ukatili. Kauli mbili hizo nihitimishe nazo. Siku 16 za kupinga ukatili, ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto, ukatili wa kina baba kwa wake zao, lakini pia siku hizi ukatili wa kina mama kwa waume zao. Hello? Now, message hiyo is sent and delivered. Tupo kwenye siku 16 za kupinga ukatili. Ishike hiyo. Lakini ya pili, leo ni siku ya maadhimisho ya kupinga au mapambano dhidi ya ukimwi duniani. Nimezishika hizo mbili eh? Nyuma yake moja ya sababu ni changamoto ya nguvu ya uchumi katika kaya zetu. Katika baadhi ya maeneo sitaki kuyasema, iko mifano inatajwa, lakini binti anaondoka asubuhi, wanamsubiri arejee aje na mboga ya kupika nyumbani, wala hamuulize ametoa wapi. Katika baadhi ya familia zetu na wengine Waislamu, baba anatumia simu ya kitochi, binti ana iPhone 16, wala haulizwi kaitoa wapi. Lakini nyumba zingine changamoto za milo mitatu kwa siku na kadhalika, mavazi, majenzi na kadhalika, inaweza ikawa ni sababu ya kupelekea mmomonyoko wa maadili. Nyuma yake narejea kusema ni nguvu ya nini? Ya uchumi. Hatukopi kwenye mabenki ya kawaida, conventional banking, kwa sababu ya kuogopa riba. Sasa tuna nafasi ya kukopa katika Tampro na benki zile ambazo tayari zina window ya Kiislamu. Niwaombe sana katika kuhitimisha, tuepuke matendo ya ukatili katika makundi yote kwenye jamii yetu. Mheshimiwa viongozi wa dini, dini yangu ya Kiislamu na dini zingine zote, katika jambo hili tuweke msukumo mkubwa sana. Yako matukio ukiyasikia unashtuka. Matukio ya mzazi kumlawiti mtoto wake wa miezi 6 yametokea hapa Dodoma. Moja nilisikia mkoa siutaji, mtoto kumzini mama yake mzazi, lakini mtoto kumuua mzazi wake ili apate kurithi mali. Masuala haya yanatokea katika jamii zetu. Anamuua mzazi wake ama anamlawiti mtoto, anamnajisi mtoto, ameaminishwa na mganga huko, sivyo? Ndio namna ya kupata nini? Nyota ya utajiri. Anaaminishwa akimfanyia ukatili, akamchuna kidole, akamkata kidole mtu mwenye ualbino. Nimefundishwa changamoto ya ngozi, mwenye changamoto ya ngozi au wenye vipara. Wakati pale Mbeya kulikuwa na changamoto hiyo, sivyo? Anaaminishwa ndio namna ya kupata utajiri.
Sasa namna ya kupata utajiri ni kuweka akiba na kukopa, na leo Waislamu tumefundishwa mfumo rasmi usiokuwa na riba wa kukopa. Kwa hivyo niombe katika haya niliyoyasema, Mwenyezi Mungu ayafanye yawe mepesi kuingia katika vifua vyetu. Ninakuhusieni nyinyi, lakini pia naihusia nafsi yangu ya kwamba hadhara hii iwe ni manufaa katika umma wa Waislamu katika makao makuu ya nchi. Lakini nakuombeeni dua njema wenzetu viongozi wa TAMPRO, Bwana Shomari na wenzio kwa hapa Dodoma. Sisi kwenye serikali tuwahakikishie mashirikiano wakati wowote ili jambo hili liweze kwenda vizuri. Baada ya kusema haya, ninawashukuru kwa kunisikiliza. Wa hadha, salamu alaikum wa afu wa minkum.